GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Mtazamaji wa Global TV, naitwa Kelvin Nyorobi. Leo tumeona tumtafute mtumishi wa Mungu ndugu Bashando kwa ajili ya kuweza kuzungumza naye mambo mengi kidogo kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiutumishi, lakini pia ni mwanaharakati. Sasa hivi namuona hasa harakati zake sio harakati za kisiasa, lakini harakati zake naona kama ni harakati za upande wa gospel. Kuna wakati alikuwa akiishi South Africa, lakini pia nikapata taarifa pia alikuwa akiishi Nigeria. Tukaona sasa acha tumtafute alafu tuzungumze naye mawili matatu. Habari yako bwana?
Habari yangu nzuri tu, namshukuru Mungu.
Umekuwa ni mkosoaji mkubwa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii na umekuwa ukikosoa sana hasa kazi ambazo pengine zinafanywa na watumishi wengine na maisha ya watumishi wengine. Imekuwaje ukajikita kwenye harakati ya kukosoa zaidi hasa kwenye utumishi?
Harakati hizi za kukosoa mambo ambayo hayako sawa nilizianza muda kidogo tangu nikiwa naimba hip hop. Nakumbuka tangu mwaka 2010 hapo nilianzaga, na hata nyimbo zangu nyingi ukizisikia ni nyimbo za kukosoa kosoa na kuweka mambo sawa. Nimebase katika upande wa maonyo, na hata Biblia ukisoma kuna wengine wameitwa wakapewa karama ya kuonya. Kwa nikaendelea na hiyo, lakini baadaye nilikuja kusimama baada ya kukutana na watumishi wa Mungu wengi, wakaanza kunishauri usifanye hivi, utapoteza marafiki, utafanya hivi, ishi na watu. Wakaanza kunipa mlolongo wa namna ya kuishi. Lakini ukizingatia kukosoa kwangu hakukuwa kwa kuonea watu na kulikuwa hakujalenga kudhalilisha au kumshusha mtu. Kwa baada ya hapo nikaamua kuwa karibu na watumishi wa Mungu, tukawa tunahudhuria vikao mbalimbali sehemu nyingi nyingi. Ila nikaja kugundua kwamba ule kuniweka karibu na kunishauri ilikuwa ni mtego wa kuniondoa kwenye makusudi ambayo Mungu ameniitia. Kwa sababu ilifika hatua mko mmekaa watumishi wa Mungu pale, lakini mnafahamiana kabisa huyu ni tapeli, huyu ni mwizi, huyu kadhulumu gari ya mtu, huyu ni mlevi, huyu ni vile, na hamna ujasiri tena wa kukemeana, ambao hiyo ni mbaya sana kwa sababu inapunguza nguvu ya Mungu ndani ya kanisa.
Na unadhani ni maisha yapi hasa ambayo watumishi wanayo na ambayo wewe hayakufurahishi mpaka kufikia hatua ya kuanza kutoa maonyo kama haya?
Unafiki. Unafiki ni kitu kibaya sana, na hata Yesu ukiangalia pale kitabu cha Yohana sura ya 23 ukiona pale alikemea sana viongozi wa dini, na kitu alichokikemea sana ni unafiki. Alisema mnawatwika watu mizigo mizito ambayo nyinyi hamwezi kuibeba. Na akaja akatuambia haki yenu nyinyi mitume na manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamtaurithi ufalme wa Mungu.
Okay. Ana Bashando, hapa juzi kati nimeona kama umewashutumu baadhi ya watumishi wa Mungu hasa kwenye kipindi hiki cha corona kwamba wametoka nje ya nchi, wametoka, mwingine ukasema ametoka Kongo, mwingine sio ametoka wapi, na wameingia njia za panya mpaka wamefika. Wewe umejuaje na imekuwaje mpaka ukaamua kusema hivyo?
Kwanza kabisa wale watumishi wa Mungu niliowashtaki kwa kurekodi clip na kuwaongelea, kwanza kabisa ni rafiki zangu sana na ninawapenda sana, lakini sikuona haja ya kukumbatia urafiki wetu na kutoa mwanya wa kuleta majanga kwa watu wengine wasiokuwa na hatia. Tangu wanaondoka Tanzania wanaenda kuhubiri nje, tulikuwa tunawasiliana. Wamefanya huduma kule, wamekutana na janga hili la corona, mipaka imefungwa kwenye nchi walizoenda kuhubiri Kongo. Wamekaa kwa muda mrefu sana kule tukiwasiliana, na niliwaambia kabisa, mkija huku sheria ya Tanzania kulingana na ugonjwa uliopo, rais amesema kila anayefika lazima apitie karantini. Sasa chagueni wenyewe, aidha kubaki huko mlipo mpaka janga liishe na sheria zibadilike, au mje na mkija mfikie karantini. Wakaniambia mipaka imefungwa bwana. Lakini baadaye wakatumia njia za magendo kuhonga mipakani. Wakavuka mipaka ya Kongo, mwingine akapitia Zambia, wametokea nadhani Tunduma. Umeelewa? Nadhani, sina uhakika sana, nahisi. Leo anatoka mtu huko Tunduma sijui wapi mpaka Dar es Salaam. Kama amepata corona au nchi aliyotoka au amepata Ebola, hapa njiani atakuwa ameambukiza watu wangapi? Mtu anafika mpaka Dar es Salaam anajificha nyumbani kwake, anasema bwana, mimi niko karantini, nimejiweka karantini ndani kwangu mwenyewe. Mwingine anafika hapo tu ametua, baada ya hapo anavaa suti yake anaenda kanisani na anaombea watu kwa kuwashika mikono. Unajua hii ni tatizo nadhani la kutojua madhara ya hili gonjwa la corona. Mimi nalifuatilia sana, naona takwimu nchi zinazoongoza kama vile watu wanavyokufa Italy, watu wanavyokufa Amerika, watu wanavyokufa Spain, China penyewe. Nikiangalia watu wanavyokufa, jinsi wanavyozikwa, ile kitu inatisha sana. Sasa ukiangalia Mungu ametunusuru kwenye nchi yetu, watu walioambukizwa ni wachache sana na hata kifo kimeshatokea kimoja. Lakini pamoja na hayo yote haina maana kwamba sisi ndio mahodari zaidi, huo ugonjwa hauwezi ukatuumiza. Sasa hawa watu wanashindwa kujidhibiti wao wenyewe, kutii sheria na kuangalia maisha ya watu wengine. Wanaamua kuriski kwa kukwepa kuingia karantini na kujipeleka moja kwa moja kanisani ambapo kuna washirika wao. Na lazima wakumbuke kwamba hao washirika wao wanaweza kuwa kwao ni washirika, lakini wakirudi nyumbani ni baba, ni mama, ni mume, ni mke, wana familia, wanahitajika. Kwa mfano kuna wachungaji wengine kama kina Peter Mitimingi, akina mchungaji Mgogo, wameshuka tu kutoka nje, wameenda karantini wao moja kwa moja bila kusurutishwa wala bila kupingana na sheria. Kwa hiyo ndio mfano wa kiongozi bora. Yaani sheria inavyowekwa pale, wewe unaifuata jinsi ilivyo bila kupingana nayo. Na tena sheria yenyewe sio sheria mbaya. Unajua kuna sheria unaweza ukasuguana nayo kidogo ukawa una mashaka mashaka kwamba labda inakukataza usiabudu, inakukataza usimtukuze Mungu wako. Hiyo unaweza ukaitilia mashaka, lakini sheria ya karantini, watu kuwekwa karantini kwa muda wa siku 14 ni sheria ya kuwaokoa watu wasio na hatia. Kwa hiyo kama kiongozi wa dini inabidi tunapaswa tuwe mfano katika kuitii hii sheria bila shuruti. Kwa naweza nikawapongeza hao, lakini hawa marafiki zangu ambao mmoja sasa hivi yuko karantini pale hosteli za Magufuli, na mwingine anatafutwa anakimbia. Wewe fikiria ati mtu anakimbia kwenda karantini. Unajua karantini sio jela wala sio nyumba ya wahalifu wala sio sehemu unaenda kupata mateso, ni sehemu unaowekwa ukitazamiwa kama umepata maambukizi ya corona, ili usije ukaitesa familia yako ama watu wanaokuzunguka wa karibu.
Okay, na wewe uligunduaje kwamba hawa watu wameingia kwa njia za panya, wametoa rushwa, pengine wakaamua kuingia, au kuna mtu alikudokeza, au kuna kitu gani hasa ambacho kilikufanya wewe ukafahamu hilo?
Mimi ni mwanaharakati, mtandao wangu ni mkubwa. Mimi ni mwanaharakati, mtandao wangu ni mkubwa kwa sababu hata mawasiliano ya sauti nini ninayo, wanavyoelezea jinsi walivyoingia huko. Mawasiliano ya sauti ninayo kama ushahidi. Lakini mimi nisingependa tufike sana huko kwa sababu pia ni watu ambao wana familia, ni watu ambao wanaheshimiwa kama viongozi wa dini. Ningependa tu wakae karantini kwa siku 14 kwa ajili ya kutazamiwa afya zao ili kunusuru wale washirika wao pamoja na familia zao wenyewe, wana watoto, wanawake, kunusuru. Kwa watengwe kwa muda kama vile Rais Magufuli alivyosema kwamba kila atakayeingia nchini lazima aende karantini kwa siku 14. Ni kitu chepesi sana.
Una lengo lako kubwa hasa la kuweza kuliweka wazi hili na kulizungumza hasa kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye mitandao yako ya kijamii umewataja mpaka majina. Lengo lako hasa ni nini?
Lengo langu hasa ni kusisitiza mamlaka husika kama vile Wizara ya Afya, wajue kwamba kuna watu ambao wameingia nchini na sheria inasema lazima waende karantini, lakini wamehonga mipakani na wamefika mpaka majumbani kwao, wamefika mpaka makanisani kwao, wakionekana kama watu ambao hawajatoka kwenye safari yoyote. Kwa sababu Wizara ya Afya imeweka namba zao pale 199.
Wanakupa maelezo, ukibinya namba 3 wanakuambia pale kwenye namba 3 utapata mhudumu ambaye unaweza ukamuelezea kama una dalili ya corona au kuna mtu unahisi ana corona. Nafikiri ni sehemu ya kutolea taarifa. Lakini namba unapiga karibia siku mbili hawapokei. Ni namba unashangaa unaongea na ile sauti iliyorekodiwa tu, hawapokei. Kwa kujirekodi na kurusha pale mitandaoni ni kupeleka pia ujumbe kwa Wizara ya Afya, nayo iwe makini na iendeleze umakini kwenye hili janga lililopo sasa hivi.
Maoni yako kwa mara ya maoni yako sasa kwa jamii na kwa taifa na kwa watumishi ni yapi, wewe ukiwa kama mchungaji, hususan katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa corona?
Mimi napenda niwaambie wachungaji wote, mitume na manabii wote, wenye makanisa, walimu, wainjilisti, maaskofu, tujitathmini juu ya hili gonjwa la corona. Ni kweli tuna imani, lakini Biblia inasema inabidi tutumie akili zetu ipasavyo. Imani ipo, tuangalie kasi pia ya maambukizi, jinsi gani tunaweza tukawanusuru hawa washirika wanaokuja kwenye makanisa yetu. Tukumbuke kwamba nje ya makanisa yetu wana familia zao, wengine ni waume, wengine ni wake, wengine ni watoto, wanahitajika kwenye familia zao. Sasa tunawasaidiaje kutoka huko walipo wasiweze kupata ya maangamizi? Tuchukue mfano kwa TB Joshua, tuchukue mfano kwa Jeremia Omoto, tuchukue mfano kwa watumishi wa Mungu ambao wana makanisa makubwa na wameamua kuyafunga. Tuanze kufanya ibada za online. Unajua kama unamwamini Mungu unaweza kufanya ibada hata online na nguvu ya Mungu ikakugusa. Hubiri kwenye TV, hubiri Facebook, hubiri Instagram, tuma sauti WhatsApp, hubiri, sambazia washirika wako, bado imani itaendelea kuwa nzuri. Lakini kuhusu janga la corona, tuwe na akili. Hii sio mlipuko ulioletwa na shetani. Inasemekana ni virusi vya kutengenezwa, na kama vimetengenezwa makusudi yake ni kuua watu. Unajua mtu hawezi kuja na bastola ametengeneza kwa ajili ya kukuua, alafu ukasema bwana mimi namuomba Mungu bastola isifyatuke. Atakufyatulia na atakumaliza, kwa sababu ni kitu ambacho kimetengenezwa kuua. Kwa ili uweze kufaulu lazima ujue namna ya kuweka tahadhari na kujinusuru na kile kilichotengenezwa ili kukumaliza. Kwa ushauri wangu kwa mara ya mwisho ni kwamba tufatishe maelekezo ya serikali inavyotuelekeza, lakini pia sisi nao tutumie akili zetu. Mheshimiwa Kikwete alisema akili za kuambiwa changanya na zako.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni Bashando, mtumishi wa Mungu, lakini pia mwanaharakati ambaye kwa asilimia kubwa amekuwa akikosoa sana au akizungumza kuhusiana na watumishi wa Mungu na huduma ambazo zinatolewa. Leo kazungumzia kuhusiana na watumishi ambao wamekimbia karantini. Lengo kubwa, mtazamaji, na mimi ni kusihi tu ni kwamba tuwe makini sana na ugonjwa huu wa corona, kwa sababu hauhitaji kuufanyia mzaha hata kidogo. Hatuna la ziada. Mimi nikutakie wakati mwema, tukutane kwenye mambo mengine. Chao.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677 066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.